Nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya hasa kwenye sekta hii ya afya. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, lakini nimpongeze pia naibu wake waziri Dr. Mollel kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Na niseme tu Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba waziri, kwa kweli una naibu waziri ambaye ni mchapakazi sana. Mimi nitakuwa mfano wa wabunge ambao nimeshuhudia kazi kubwa ambayo anaifanya naibu wako waziri, na afanye yeye ni kwa sababu wewe unamtuma. Kwa hiyo ni namna gani ni mtiifu kwako, ni namna gani anatii maelekezo yako, na namna gani anakuja kutusaidia kwenye maeneo yetu. Mimi nimefanya kazi na Dr. Mollel ziara kwenye jimbo la Msalala, tukizungukia vituo vya afya na zahanati mpaka saa 4 za usiku. Na wakati huo tunafanya ziara yotoka asubuhi mpaka jioni, alikuwa hajala, anakula korosho na maji. Ni namna gani huyu anajali afya za Watanzania, ni namna gani pia hata sisi wabunge anatusikiliza na kutufanyia kazi kubwa kwenye maeneo yetu hayo. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Katibu Mkuu na naibu wake dada yangu Grace, pia naye anafanya kazi kubwa sana. Nimekuwa nikikutana naye mara kwa mara akihangaika kutembelea miundombinu ya afya katika maeneo hayo. Lakini mwisho kabisa nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wema wake wa kututendea sisi Watanzania katika sekta hii ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Katika jimbo la Msalala mimi ninaweza nikawa ni mbunge ambaye nimepata bahati sana ya kupata fedha nyingi ambazo zinaenda kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati na ununuzi wa vifaa tiba kwenye maeneo hayo. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fedha, tumejenga, tumemaliza kituo cha afya, na Dr. Mollel nafikiri alifika baada ya kutumwa na waziri, akakitembelea kituo cha afya Isaka, kimekamilika, kimeanza kutoa huduma. Lakini hivyo hivyo tumekamilisha kituo cha afya Mwaruguru, kinatoa huduma. Lakini hivyo hivyo tumekamilisha kituo cha afya Bulige, kipo kinaendelea kwenye ukamilishaji. Segese na penyewe kiko kwenye hatua ya mwisho, Mwaruguru tayari. Kwa hiyo utaona zaidi ya vituo 4 vya afya vyote vinakamilika. Lakini niendelee kuwapongeza sana wadau wakubwa Barrick ambao kimsingi wameunga jitihada za Mheshimiwa Rais katika kukamilisha zahanati mbalimbali. Wametupatia fedha, tumeweza kukamilisha zahanati 34 kwa mpigo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, katika jimbo la Msalala tuna vijiji 92. Na tunapozungumza hivi matarajio yetu mpaka sasa tumebakisha maboma zaidi ya 10 na kitu tukamilishe idadi ya kila kijiji kuwa na zahanati na vituo vya afya 8. Na hapa tunapozungumza Mheshimiwa Waziri, tunapata fedha nyingine imetuletea tena, tunaenda kuanza ujenzi wa kituo cha afya kata ya Mwanase na kata ya Busangi. Kwa hiyo utaona Mheshimiwa Waziri, zaidi ya zahanati 92 kwenye vijiji hivyo vipo. Utaona vituo vya afya vinaenda kuwa zaidi ya 10. Lakini pia tuna hospitali ya wilaya ambayo na yenyewe tayari imekamilika, na niwapongeze sana, nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, tayari ametuletea fedha kiasi cha shilingi milioni 700, tunaendelea kumalizia majengo ya mama na mtoto. Mmetuletea fedha, tumejenga ICU, mmetuletea vifaa vya ICU kwenye maeneo hayo. Kimsingi Mheshimiwa Naibu Waziri, Mama Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Msalala, sisi tunamwahidi 2025 kura zake nyingi za kutosha tutampigia za kutosha kabisa, kwa sababu katika sekta ya afya ameonyesha namna gani anatujali wana Msalala. Mheshimiwa Naibu Spika, haitoshi kwa kuwa tumepata zahanati zote, tumepata vituo vya afya, lakini nimshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan amepatia fedha za kununua vifaa tiba zaidi ya milioni 600. Tayari kwenye maeneo haya tumepeleka baadhi ya vifaa tiba, lakini bado vifaa tiba havitoshi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri katika bajeti hii, Mheshimiwa Waziri, chonde chonde, tunazo zahanati zimekamilika na sasa hivi bahati mbaya zimeanza kuota nyasi zingine baada ya kukosa vifaa tiba. Fedha mliotupatia ni kidogo sana, tumejaribu kuweka kwenye zahanati zaidi ya 4 tu, lakini bado tuna zahanati zaidi ya 24 hazina vifaa tiba. Lakini sio vifaa tiba tu, hata watumishi wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye jimbo la Msalala tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi kwenye kada ya afya. Utaona tunao kwa sasa tuna watumishi zaidi ya 264 tu, lakini tuna upungufu wa watumishi zaidi ya 500. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, tusaidie tuweze kupata watumishi, kwa sababu tumekamilisha maboma haya ya zahanati kwenye kila kijiji, lakini changamoto iliyopo sasa hivi ni vifaa tiba, lakini pia na watumishi ambao wataenda kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunazifungua zahanati hizo. Na nilivyosema kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri alifika na amezishuhudia zahanati hizo zipo kwa macho yake, na sasa kwa wananchi kila siku wanaenda kufanya kazi ya usafi kwenye maeneo yale wakisubiri vifaa tiba, lakini pia na watumishi. Lakini mbali na hilo, Nishukuru sana wadau wetu wa Barrick pamoja na serikali, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuona namna gani anaweza kukabiliana na watumishi, upungufu wa watumishi. Tayari ametupatia fedha milioni 400, tumejenga chuo cha afya. Na hicho chuo cha afya sasa hivi kimeenda kinakamilika. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mollel amefika ulipomtuma, amekiona ni chuo cha kisasa, ni chuo kizuri. Sasa niwaombe sasa muweze mkifungue chuo hicho ili tuweze kusaidia upungufu wa watumishi kwenye maeneo yetu hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi ni kweli nachukua nafasi hii kuwapongeza sana. Mheshimiwa Waziri, niwapongeze sana. Mmetujali mno. Mheshimiwa Naibu Waziri nipongeze mno, lakini Mama Samia Suluhu Hassan nikupongeze mno kwenye sekta ya afya. Lakini niseme tu kwamba kumekuwa na changamoto, na hii ni changamoto sio kubwa sana, lakini mjichukulieni kwa uzito wake. Mheshimiwa amezungumza hapa mbunge mwenzangu, kwenye baadhi ya vituo vya afya kuna maduka ambayo yameanzishwa mule ndani. Na tutazungumzia maduka haya, naenda kuhusisha swala zima la madawa. Kumekuwa na maduka kwenye vituo vya afya, lakini maduka haya bado hayajaunganishwa na huduma hii ya NHIF. Sasa niombe, na changamoto kubwa unakuta maduka haya bado usajili wake ni tofauti na zahanati ni tofauti. Mtu mwenye kadi ya NHIF anapoenda pale hapewi huduma kwenye duka lile kwa sababu bado halijaunganishwa. Hivyo hivyo maduka haya kwa sababu tumeyafungua ya kimkakati ya kuweza kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana kwenye maeneo yale, tuwape uhuru wa kuweza kufanya biashara. Wanapouza, wanapata fedha zile kwenda kwa mshtiri, kama alivyozungumza hapa mheshimiwa mbunge mwenzangu hapa Ruben, bado kuna changamoto kubwa sana ya hawa washtiri. Sasa niombe, toeni vibali kwenye maduka haya yaweze kununua dawa kwa haraka zaidi, kwa sababu fedha tunazo kwenye baadhi ya maeneo ya zahanati, lakini changamoto wanapopeleka fedha zile either MSD au kwa mshtiri, madawa yanapokosekana fedha zile zinabaki kule na wananchi wanaendelea kuumia. Na process hizi toeni vibali. Process hizi ni mpaka mtu atoke hapa waende mpaka kwa rasi mkoani wapate kibali ndio waje waanze kufanya utaratibu wa kununua madawa yale. Sasa niombe, hebu toeni utaratibu wa namna gani maduka haya ambayo yamo kwenye vituo vya afya hivi, ili yaweze yanapotaka dawa yaweze kwenda kununua maeneo yoyote yanapohitaji. Lakini sambamba na hilo, niwaombe sana Mheshimiwa Waziri, tuweke mfumo mzuri kwenye vituo vyetu vya afya vya ukusanyaji mapato. Fedha nyingi zinapotea. Sambamba na hilo, niombe sana Mheshimiwa Waziri kwamba muone namna gani basi mnaweza kuviwezesha hivi vituo vya afya au zahanati viweze kuwa na vibali vya kuajiri kwa mkataba. Leo hii tunapozungumzia hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba ukiangalia hospitali ya Bugarama kuna changamoto kubwa sana ya watumishi kwenye maeneo yale. Leo tumepatiwa fedha na mgodi wa Bulyanhulu pale. Tumeweza kununua mashine moja ya X-ray, tumeweza kununua ultrasound. Hata mdhibiti mkuu wa serikali amezungumza. Vifaa vyetu tumevinunua muda mrefu, tumevitunza pale, havina watumishi, havina wataalamu wa kuviendesha, vimekaa pale, havina wataalamu. Niombe sana, tuleteeni wataalamu. Lakini niwapongeze sana Mheshimiwa Waziri, mmetuletea fedha nyingine, tumenunua digital X-ray kwenye kituo cha afya cha Isaka, lakini bado na penyewe hatuna mtumishi. Sasa vifaa vya kisasa hivi tunavyoleta kule, kama hatutatatua changamoto la upungufu wa wataalamu kwenye maeneo yale, maanake vifaa hivi vitakaa kwa muda mrefu na vitaharibika. Kwa hiyo niwaombe sana, tuleteeni wataalamu kwenye maeneo yale ili wananchi wetu sasa waweze kupata huduma hizi kwenye maeneo hayo. Sasa kuzungumzia habari ya ambulance, kwa sababu umeshatuahidi kwamba kila jimbo tutapata ambulance, na kiu yetu sisi ilikuwa ni ambulance. Kwa hiyo naamini kabisa ambulance zikija, mimi mbunge wa Msalala ndio nitapewa na kipaumbele namba 1 ili nije nipokee ambulance hiyo ikafanye kazi kwenye maeneo yetu hayo, ili kuona kwamba namna gani kazi kubwa kwenye huduma ya afya inafanyika. Lakini pia la mwisho, mtusaidie tunapozungumza habari ya huduma zinazotolewa kwenye vituo vyetu vya afya na zahanati, bado huduma haziridhishi kwenye maeneo yale. Dr.
Asante Mheshimiwa, asante.
Mollel aliona.
Kengele ya pili.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja kwa 100%.
Mheshimiwa Kakoso.
Endeleeni kuchapa kazi.